Habari za wakati huu msikilizaji wangu, hujambo kabisa na karibu katika dakika 3 ni kufahamishe yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Jina langu ni Twalha Twaha Abbas nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani. Kocha wa timu ya soka ya Flamengo Jorge Jesus ametamba kwamba haogopi kabisa kukutana na timu yoyote sasa baada ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 3-1 dhidi ya timu ya Al Hilal ya Saudi Arabia. Timu hiyo bingwa katika ligi ya Brazil ya Serie A imeibuka na ushindi huo kwa mabao yaliyotiwa nyavuni na Giorgian de Arrascaeta katika dakika 49, Bruno Henrique katika dakika ya 78 na Ali Albulaihi wa timu ya Al Hilal ya Saudi Arabia alipojifunga mwenyewe mnamo dakika 82. Bao pekee la Al Hilal limetiwa wavuni na Salim Al-Dawsari katika dakika 18, huku Andrew Carrillo wa Al Hilal akionyeshwa kadi nyekundu katika dakika 83. Kufuatia matokeo hayo, sasa timu ya Flamengo inakwenda katika fainali ya kombe la dunia la vilabu ambayo itachezwa Jumamosi ya tarehe 21 Disemba mwaka huu. Katika jiji la Kampala, Forhad Bayo, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Uganda, amezima taa ya Tanzania baada ya dakika za majeruhi kwa kuitundika bao Kilimanjaro Stars. Mnamo dakika ya 86, mshambuliaji huyo wa timu ya taifa ya Uganda ameipatia timu yake bao zuri alilolifunga kwa kichwa baada ya kupokea majalo iliyotengwa na Mustafa Chiza kutoka kushoto. Manyunyu yaliyokuwa yakimiminika wakati huo huenda yaliashiria tabasamu kwa Uganda na machozi kwa Tanzania. Kwa matokeo hayo, sasa Tanzania imeipoteza kabisa nafasi ya kucheza fainali ya CECAFA mwaka huu, na badala yake sasa siku ya Alhamisi timu ya taifa ya Tanzania itakutana na timu ya taifa ya Kenya ambayo imebwagwa vikali na timu ya taifa ya Eritrea kwa kunyukwa jumla ya magoli 4-1. Magoli ya Eritrea yalifungwa na mshambuliaji wa timu ya taifa ya Kenya Wamalwa Oscar ambaye alijifunga mwenyewe katika dakika ya 19 ya mchezo. Mnamo dakika ya 48 ya mchezo, Abel Okpe akatungua mkwaju uliomshinda Odhiambo Samuel, goalkeeper wa timu ya Kenya, na kuzama wavuni na kuiandikia Eritrea bao la pili. Dawa ya deni ni kulipa. Katika dakika ya 52 Oscar Wamalwa akaiandikia Kenya bao la kwanza. Katika dakika ya 65 Michael Eris Tekle akaipatia Eritrea bao la tatu na Robert Kindane alihitimisha idadi ya magoli kwa timu ya Eritrea kwa kupachika bao la nne kwenye wavu wa Kenya mnamo dakika ya 73 ya mchezo. Kwa matokeo hayo, sasa siku ya Alhamisi timu ya taifa ya Eritrea itakutana na timu ya taifa ya Uganda katika fainali za mashindano ya CECAFA mwaka huu. Ni haya tu nilionayo katika habari za michezo jioni ya leo. Tafadhali jiunge na channel hii ya KASAISA TV ili upate kipaumbele cha kupata habari zetu mara tu zinapojiri. Nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani, jina langu ni Twalha Twaha Abbas, nasema asante na kwa heri.